Na mtazamaji, sasa tuvuke hadi kule Bonde la Ufa ambapo mrakibu wa eneo la Rift Valley George Natembeya ameonya wakazi dhidi ya kutumia njia zisizo halali kuingia au kutoka nje ya nchi hii. Akiongea alipozuru kituo cha mpakani cha Namanga, Natembeya alisema mtu yeyote atakayepatikana akiingia au kutoka humo nchini kwa tuhuma ama kwa kutumia njia hizo atatengwa kwa lazima kwa siku 14. Tahadhari hiyo imewadia wakati baadhi ya madereva wa malori ya kusafirisha bidhaa zinazoharibika haraka wakikadiria hasara baada ya kucheleweshwa kwenye kituo cha mpakani cha Malaba, huku wakisubiri kupokea vyeti baada ya kupimwa ugonjwa wa COVID-19. Safina Chinga anatuarifu.
Bidhaa za mamilioni ya pesa huenda zikaharibika katika kituo cha mpakani cha Namanga ambako waendeshaji malori ya kusafirisha bidhaa hizo wamekwama wakisubiri vyeti vya kubainisha hali zao za korona. Madereva hao wanadai watapata hasara kubwa kwani wanalazimika kusubiri kwa saa 48 baada ya sampuli zao kuchukuliwa kabla ya kupata vyeti hivyo.
Tumeambiwa tangu jana kuna watu wanayekuja kutupima, mpaka sasa hatujawaona.
Hata hivi tunaongea na wewe, kuna magari yetu ya bado yamezuiliwa ambayo yalitoka jana, na directive yenyewe tumeisikia jioni. Sasa nyinyi mtuambie, kwa sababu hii ni perishable goods zitaharibika, yani goods ni ya ukaa siku 2 tu imeharibika, sana sana vitunguu. Wakulima watapoteza pesa zao.
Haya yamewadia wakati mkaribu wa eneo la Rift Valley George Natembeya aliyezuru eneo la mpakani kati ya Kenya na Tanzania akisisitiza kwamba shughuli hiyo itaendelea jinsi ilivyopangwa. Aidha, ametahadharisha kwamba yeyote atakayepatikana akijaribu kuingia au kutoka humu nchini bila idhini atakiona cha mtema kuni.
The county commissioner and his team all the way to Nyumba Kumi are going to be on the lookout, using those local structures to ensure that anybody who moves around, who moves to Tanzania or moves to Kenya, that kind of careless movement, they are quickly identified and quarantined.
Na sarakasi ilijiri kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda wakati madereva wa malori katika eneo la maziwa makuu walipogoma wakilalamikia kile walichokitaja kuwa kunyanyaswa na maafisa kutoka nchini Uganda. Walisema maafisa wa forodha katika nchi ya Uganda wanawazuia kupita kuendelea na safari zao.
Wakija kwetu hatuwabagui, tukienda kwao wanatubagua hivyo tu na kupigwa na nini na nini.
Aidha, wanalalamikia kile walichokitaja kuwa kutendewa unyama katika eneo la kuhifadhi mizigo mjini Kampala wakati wa shughuli ya usafi inayolenga kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Unamwagiliwa dawa, unasprayiwa kuja kwa gari ndani. Which kind of system is that?
Huko ICD.
Yeah, in those ICDs, all of them.
Umepeleka mzigo kwa tajiri, inafaa achukue zile document akusainie, sawa? Kuspray ile sanitizer sio problem hiyo, but anakuambia "I cannot sign that document" kwa sababu iko na corona.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.